Vipi mke wangu, mazungumzo yenu mmeshamaliza? Na vipi Sheikh Rashid kashaondoka? Nilikuwa nimemsubiri. Itakuwa labda mimi ndo nimechelewa. Kwa hiyo mke wangu, kama kila kitu kipo tayari, naomba ujiandae. Kuna sehemu nataka nikupeleke, nataka tutoke. Kwa hiyo mke wangu, naomba jiandae vizuri kabisa. Kuna vitu nataka ukaangalie. Kwa hiyo fanya haraka ili tuweze kuondoka sasa hivi mke wangu.
Ndiyo mume wangu, mazungumzo tumeshamaliza. Sheikh Rashid amekaa sana hapa, amekusubiria hautokei. Kashaondoka. Basi acha mimi niende nikajiandae tuweze kutoka mume wangu.
Basi sawa mke wangu kipenzi, nenda kajiandae, mimi nipo hapa nakusubiria.
Sasa hapa nimepata cha kuzungumza. Nimepata kabisa. Haiwezekani huyu mwanamke anaamua kuleta mwanaume ndani. Anafikiria mimi sipo eh? Au alikuwa anajua nimetoka? Yaani mimi lazima nimlindie mwanangu. Si mwanangu yeye anajifanya kama vile hajielewi, hajitambui. Sasa kila kitu nakuja kumwambia. Nakuja kumwambia kabisa ameamua kuleta mwanaume ndani. Hizo ni dharau zilizopitiliza kabisa. Na ndio maana hata halizai, kumbe linafanya mambo ya ajabu ajabu tu. Yaani ili mwanamke jamani, sijui liliokota wapi tu. Subiri mwanangu Derrick aje, tuone kama hautafukuzwa mbwa wewe. Yaani wewe subiri aje, na navyokuchukia mimi, yaani wewe hujui tu. Namsikia amefika. Acha niende. Naenda kumwambia kila kitu. Bora hata mwanangu umekuja. Nimekusubiria sana, sikuone hata ukitokea. Ulikuwa umeenda wapi baba? Kuna mambo ya ajabu sana leo yametokea hapa. Mimi huwa nikiongea naonekana mbaya, naonekana eti simpendi mka mwana wangu. Sasa mimi kwa nini nisimpende jamani? Nampenda sana mke wako baba, lakini kwa tabia zake, hata kama ni wewe unaweza ukampendaje sasa? Kwa mfano eh? Hivi mtu ameshinda kuiheshimu nyumba, kashinda kuheshimu hata nipo mimi jamani. Watu tumeshajizeekea, lakini anataka tuone mambo ya ajabu. Yaani ungejionea maajabu hapo mwanangu. Si alikuwa ameleta mwanaume amekaa naye kochi moja, unajua maana ya kochi moja lakini eh? Yaani wakasogeleana Beneti, yaani wakawa kabisa wamebanana, wakati masofa hapa nayaona mengi kabisa. Mwanangu umejitahidi kununua, lakini cha ajabu kaleta mwanaume kakaa naye sofa mmoja, wanazungumza, halafu wamezungumza muda mrefu sana. Yaani mimi nimesikiza mazungumzo yao mwanangu, ni aibu tupu, ni aibu.
Mke wangu, nakusubiria, fanya haraka. Hujui unanichelewesha mm?
Nimeshafika mume wangu, tunaweza tukaondoka.
Kama kila kitu kipo tayari, basi tuondoke.
Ina maana Derrick mwanangu hajanisikia jamani, si nilikuwa naongea kwa nguvu kabisa, au amenisikia mama kupotezea? Isije ikawa alikuwa anafahamu kuhusu huyu mwanaume aliyekuwemo humu ndani, nikaonekana mimi ni mbea. Kwa nini ameamua kunipotezea msemo wa vijana eh? Unajua Derrick nahisi kabisa amenisikia, sio nahisi, amesikia yule au yeye ndo aliyemleta yule mwanaume eh? Ona sasa na mimi nimeshinda kufunga mdomo wangu, nimeanza kubwabwaja, mwishoni haribu itakuwa amemleta. Kwa nini amue kukaa kimya? Mimi hapo ndo ananichanganya jamani. Sijui nimevuruga au atakuja tu wazungumze, labda kwa sababu walikuwa wanatoka. Na kwanza wanaenda wapi? Wanaenda wapi jamani? Mbona mimi Derrick ananichanganya? Ni bora hata angenijibu basi nikaelewa, nikajua hata kama ule mgeni amemleta yeye. Ina maana nimepeleka umbea sehemu ambayo sio sahihi. Sasa si nitafukuzwa sasa eh? Jamani, yaani Derrick na yeye huyu, kwa nini amue kunikalia kimya sasa? Sijui nifanyeje sasa jamani, mbona maisha yanaenda kuwa magumu?
Mbona kama sielewi? Doto ameanguka au amezimia? Amejizimisha. Unajua kwa kuigiza yuko vizuri na yeye. Kwa nini nilivyoongea tu vile akaanguka chini? Au atakuwa amepata na mshtuko. We Doto, Doto naomba uamke. Amka hapo Doto, sijui ukaniletea mambo mengine hapa. Doto, we Doto, we naomba uamke. Jamani, msaada! Njoni mnisaidie, njoni muone. Njoni jamani muone. Nani yupo karibu hapa?
Kuna kitu gani kinachoendelea huko? Mbona kama nasikia mtu anaomba msaada? Kuna nini huko? Acha niende nikaangalie. Sijui kuna nini tu. Wewe ni nani? We nani? Mbona sijawahi kukuona kwenye hii nyumba? Na mbona huyu ameanguka chini, amezimia au amekufa? Umemuua eh? Kitu gani kinachoendelea hapa? Hebu naomba uniambie. Kwa nini Doto ameanguka chini? Kwanza amekufa au bado anapumua? Umeshamwangalia lakini tayari ameshakufa? Wewe, sina kuuliza, mbona unakodoa tu na macho yako makubwa kama fundi saa amepoteza saa?
Hapana mama, hawezi kufa. Mimi sifahamu chochote kinachoendelea. Nilikuwa hapa nazungumza na Doto vizuri tu. Ghafla mwenzangu akadondoka chini. Nahisi atakuwa amezimia, lakini hawezi kufa mama. Naomba basi umwangalie, mimi bado sijamwangalia. Mwangalie mama. Doto, naomba uamke tafadhali. Doto, hakuna mtu yote atakayenielewa mimi. Naomba uamke rafiki yangu. Amka Doto. Doto, umepata na nini lakini?
Naomba uzungumze vizuri, unaanza kung'ata meno mapema hivi eh? Si nimekuuliza amekufa? Sema kama amekufa nijue, ili nijue wapi naanzia mimi, maana haya ni makubwa. Yaani ndio siku ya kwanza kukuona kwenye hii nyumba. Kwanza kuna mtu mwingine aliyekuona kweli? Hmm? Kuna mtu aliyekuona mwingine? Hebu naomba uniambie. Na umefikaje fikaje humu ndani? Umekuja kwa ajili ya kufanya mauaji eh? Sasa leo utaeleza kila kitu. Subiri nimpigie mwanangu. Nampigie mwanangu sasa hivi. Halo mwanangu Derrick, uko wapi baba? Njoo haraka, njoo haraka na mke wako, kuna majanga hapa yametokea. Yaani nimemkuta mwanamke sijui msichana humu ndani akiwa na Doto, lakini Doto ameanguka, amekufa. Doto amekufa mwanangu, naomba uwahi. Yaani sidhani kama amezimia, hata kwa amekufa kabisa. Yaani hapa hapumui. Wahini kabisa jamani, ni majanga makubwa sana yanataka kutokea kwenye nyumba yako baba. Njoo baba, wahi.
Mama, kuna nini? Kuna nini kinachoendelea hapa? Mbona huyu ameanguka chini? Vipi, amezimia? Mama, amezimia? Doto mbona ameanguka chini na huyu ni nani? We ni nani? Na umekuja kufanya nini hapa?
Mimi mwenyewe nashangaa, nimemkuta hapa Doto amekufa, yaani hata hapumui, sijui ni kuna kitu gani tu kinachoendelea. Na huyu msichana nimemkuta naye akiwa anamniganiga, yaani nahisi kabisa amekuja kufanya mauaji hapa, anajua kinachoendelea huyu, lakini sasa hivi hapa anajifanya kutumbua hayo macho yake. Nataka atuambie amekuja kufanyeje na kwa nini Doto yuko kwenye hiyo hali eh? Amemuuaje uaje? Hebu tuambie umefanyeje fanyeje hadi ukamuua mwenzio.
Mama, usizungumze hivyo, sio kweli mama, mbona unanisingizia? Mimi sijamniga, afu Doto hajafa mama, atakuwa amezimia tu. Usinifanye hivyo mama. Ona mama unavyowadanganya watu. E Mungu, Mungu naomba unisaidie. Nani aliniambia nije hapa? Afu mama anaonekana ni wa moto kweli. Hivyo mama kweli ana akili timamu? Doto, Doto naomba uamke. Doto amka, amka tafadhali rafiki yangu. Rafiki yangu amka, mimi nimekusamehe, nimekusamehe rafiki yangu.
Aha, kumbe mlikuwa na ugomvi eh?
Sasa ndio nimeelewa, yaani hapa picha kamili nimeipata kabisa. Kumbe we ndo sababu uliofanya ukamuua. Yaani umemuua mwenzako, tena nimekuja kumuulia kwenye nyumba ya mwanangu ili iweje? Lazima ukanyee ndoo, mpumbavu wewe.
Mama, kuna nini hapa? Mbona mdogo wangu amelala chini? Kuna kitu gani kinachoendelea hapa?
Mama, naomba uniambie kuna nini mama angu? Shemeji atakuwa amezimia au anaumwa au kuna tatizo gani limemkuta?